Okay guys. Mshikaji pale yuko na demu wake, naona wanashindwa kuelewana. Na sijui kwa nini wanashindwa kuelewana, lakini sasa kutokana na kwamba wameshindwa kuelewana, na mimi sijui ni kwa nini wameshindwa kuelewana. Haina maana ya kuulizia sana. Bana, nipo Dodoma. Unaona nilivyo? Mchafu mchafu na nini. Ila sasa nipo Dodoma kwa sababu kuna vitu havipo sawa. Nilikuwa Mombasa juzi. Nilienda tu for random, yani sikuwa hata na issue ya msingi sana. Ila Mombasa, naweza nikasema Mombasa ni sehemu nzuri. Baadaye nimerudi Dar es Salaam. Nimerudi Dar es Salaam alafu sijajua yani kwamba inakuwaje. Unaona wale pale bado tu wako pale wanatengeneza. Sasa wakati nimerudi Dar es Salaam, they are there and I don't know what they expect. Wakati nimerudi Dar es Salaam nikiwa nafanya usafi. Last video I think nimeionyesha lakini haipo sawa. Nikawa nimerudi Dar es Salaam, nimemaliza kufanya usafi na nini. Lakini sasa nilipokuwa barabarani natoka Mombasa, jamaa akanipigia simu. Mshikaji ambaye huwa anafanya naye kazi akanipigia simu kwamba unaona ile eneo, hapa ni Dodoma, umeona? Yaani unakaa kwenye nyumba kama hivi. Na unaweza ukakaa ukanywa ukaenjoy. Dodoma maisha kidogo. Mimi sijawahi kuishi Dodoma, mimi nipo Arusha. Unasikia guys? I'm in Arusha. You see, this is a place. Wewe unaweza ukaja ukakaa hapa au ukakaa hapa. Si? Ukakaa hapa ukaendelea kunywa. Hapa ndo ambapo unaweka kinywaji chako. Mimi sijanunua kinywaji kwa sababu sina hela. Then unaweza ukatoka ukaja nje huko. Maeneo yako fresh, maua, unaona? Miwa, jamaa hapa ameotesha miwa na nini. Kwa vijana ambao unajitambua, hii ni kitu kizuri sasa. Unaona hata hapa ni the same tu na kule. Yaani maeneo fulani hivi kama uko maeneo fulani hivi kama uko maeneo ya beach hivi nahisi wanapaita forest hapo. Hapo unaona pako safi sana. Sasa nilivyorudi Dar es Salaam, wakati nipo njiani, jamaa akanipigia simu, mshikaji ambaye nafanya naye kazi. Akaniambia kule sehemu unafanya kazi kuna vitu vinaibiwa. Kuna mtu kule ameingia, anauza main switch. Nikamwambia pale mbona mimi nimepafunga? Pale mbona nimepafunga alafu hamna mtu. Niko tu mimi mwenyewe. Kwa sasa dakika ya mwisho jamaa akaniambia inabidi urudi site Dodoma hapa nilipo sasa hivi. Hela hauna. Akaniambia bana wewe fanya mchakato wowote ule ambao unaujua upate hela uende. Mimi nikamwambia si huo mchakato mimi siwezi nikaufanya kwa sababu sasa nikifanya mchakato huo mimi mambo yangu mengine nayafanyaje? Kwa hiyo akatuma hela 53,000. Sasa hii ndo nipo huko Dodoma.
Ila sasa wakati nimetoka kuna mtu nilimwacha, na huyu mtu ni mwanafunzi anafanya sapu. Kitu ambacho mimi kimenishangaza, sijajua yani kwamba mtu ndio unasoma lakini sasa itakuwa ufaulu. Sasa mzazi analipa ada tena, mtu amepata sapu amerudi, lakini sioni akisoma, nikawa nimemwacha. So yeye akawa ametoka hostel amekuja kukaa na mimi. Yeye ametokea Iringa. We just being, yani sikujua hata kama yupoje tuseme. Yani mazingira ya Iringa mimi sijawahi kuishi na watu kutokea Iringa. Lakini we catch up kama rafiki. So ni kind ya story ambayo unaweza usielewe, lakini sasa ndio imesha happen. Na inabidi sasa uwe nayo wewe kama wewe. Kwa hiyo kutokana na kwamba sasa ndio inabidi uwe nayo wewe, lakini mtu ukilipiwa ada na mzazi inatakiwa usome. Sasa upo lakini hausomi, mwisho wa siku unapata sapu, inakuwa kidogo changamoto. Ila kitu kingine ambacho mimi nitaka niwaambie katika maisha, you have to know what you are doing na kitu gani ambacho unachokitaka.